Yo, mambo vipi shabiki namba moja wa Talk Point 2? Yes, leo nimekuandalia zile ambazo zina happen na kutrend sana katika mitandao ya kijamii, ikiwa ni issue ya mtu mzima Harmonize baada ya kuingia kwenye mahusiano na bidada Malaika, yameibuka mambo mengi sana ndani ya wiki hii nzima, especially ni issue nzima ya mahusiano yake pamoja na ex wake wa zamani ambaye ni Kajala. Bana DC Mwijaku pamoja na Stani Bakola waliamua kuandaa hafla fupi ambayo ilikuwa inamuhusu mtu mzima Harmonize kwamba wanatamani sana afunge ndoa na bidada Kajala. Issue nzima ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha kwamba yeye amekuwa na mahusiano na bidada Malaika. So kitu hicho Harmonize aliweza kunukuu kwamba Malaika ni rafiki yake, hawana issue yoyote ambayo ipo nyuma ya pazia ambao wanaficha mashabiki zao pamoja na wapenzi wao. So kitu ambacho kinatembea sana katika mitandao ya kijamii ikiwa ni issue ya Harmonize kwamba Harmonize yeye alinukuu kwamba hana mahusiano yoyote na bidada Malaika, ni mtu na rafiki yake. So watu wasiweze kucompare kwamba Harmonize ana mahusiano na Malaika. DC Mwijaku pamoja na Stan Bakola waliandaa hafla fupi ambayo ilikuwa na bango ambalo linamuonyesha Harmonize akiwa na bidada Kajala. Ikumbukwe Harmonize aliweza kuachana na Kajala, baadaye akawa na bidada Posh Queen. Baada ya kuachana na Posh Queen, yamezuka mambo kwa sasa kwamba Harmonize ana date na bidada Malaika. Yes, sasa issue ya DC pamoja na Stan Bakola ipo hivi. DC Mwijaku pamoja na Stan Bakola waliandaa hafla fupi ambao walichapisha bango kubwa sana ambalo lilikuwa na picha mbili tu, picha ya mtu mzima Harmonize K Konde Boy pamoja na bidada Kajala. So DC Mwijaku pamoja na Stan Bakola walitamani sana watu hawa wawili waweze kufunga ndoa kwa sababu Harmonize yeye katika show ambayo aliweza kuifanya aliweza kusema kwamba hawezi kuachana naye. So ni vitu ambavyo vimekuwa vikitembea sana katika mitandao ya kijamii kwamba Harmonize anatamani kurudiana na bidada Kajala. Je, kwa swala la Kajala yeye limekaje kwa upande wake? Mimi na wewe hatuwezi kujua, ila twenzetu tukamalizie kile ambacho nimeweza kuandalia. Sasa baada ya kuandaa hafla hiyo, hafla hiyo ilivurugika baada ya mashabiki pamoja na watu kupinga lile bango ambapo alikuja. Yes bana, hafla hiyo ilitiwa dosari na Juma Lokole baada ya kuja kuchanachana bango ambalo lilikuwa na picha mbili ya mtu mzima Konde Boy K Harmonize pamoja na bidada Kajala. Yes, Stani Bakola yeye aliamua kwenda kukunjana ngumi pamoja na Juma Lokole. Yes bana, zilichapwa ngumi hapo. Mwijaku yeye alikaa pembeni kama refaria kushuhudia mchezo huo. Na baadaye DC Mwijaku pamoja na Stani Bakola waliweza kuongea na waandishi wa habari na kusema kwamba Stani Bakola yeye alikuwa na haki zote za kumchapa ngumi Juma Lokole. Yes bana, hili swala la kubandika bango, je, Harmonize ana taarifa hiyo au Kajala ana taarifa hiyo? Ukweli ni kwamba Harmonize hakuwa na taarifa yoyote ile kuhusu uchapishaji wa bango hilo la DC Mwijaku pamoja na Stani Bakola, ambapo wao kama wao waliamua kumfanyia surprise Harmonize. E bwana, wewe mimi na come down story zote kwa siku ya leo. Yes, niandikie comment yako hapo chini niambie Harmonize anastahili kufunga ndoa pamoja na Kajala au kwa upande wako imekaje? Nasubiri comment yako hapo chini niweze kupita nayo. Mimi ni Tevode Filbert, na usisahau kusubscribe na kulike ili wa kwanza kupata taarifa mpya. We go.